Baba wa mbinguni anilinda, namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda. Baba wa mbinguni anilinda. Mchana huu wa leo, mchana huu, wangapi wanatamani kumfanya Mungu kuwa kimbilio lao? Wanaotamani kumfanya Mungu kuwa kimbilio lao. Wangapi ambao ni wapweke, wanahitaji Mungu awe msaada wao? Zaburi ya 68 mstari wa 5 inasema, Baba wa yatima, mwamuzi wa wajane, ni Baba katika makao yake. Mchana wa leo natamani nikwambie ya kwamba katika makambi haya tumejifunza kuendelea kumtumaini Mungu na kumfanya Mungu kuwa kimbilio letu. Na mchana wa leo tumesimama tunatamani kumfanya Mungu kuwa kimbilio letu. Mchana wa leo ninaomba nione watu wanaosema nimepitia dhoruba nyingi, nimepitia dhoruba nyingi, nimepitia changamoto nyingi, lakini Bwana ameniepusha, Bwana ameniokoa, Bwana ameniepusha na ajali, Bwana ameniponya. Watu wa namna hiyo mtembee mkuje kipande hii. Nimepitia dhoruba nyingi, lakini sasa kwako ninakimbilia. Nyinyi muje hapa.
Nami kweli alinilinda.
Baba wa mbinguni anilinda, namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda. Baba wa mbinguni anilinda. Kuna watu wanatamani kumfanya Mungu kuwa kimbilio lao kwa njia ya kutoa maisha yao kwa ubatizo. Wale wote wanaotamani kumkimbilia Mungu na kutoa maisha yao kwa njia ya ubatizo, nyinyi muje hapa ndani. Wale wanatamani ubatizo, sogea. Wale wanaohitaji ubatizo wote sogea hapa.
Kwenye